Wema Sepetu amewajibu Gen Z waliomjia juu baada ya kushare ujumbe kwenye Snapchat yake kuwa mji umepoa. Wema Sepetu aliandika kuwa nasikia mji umepoa, na tunaofahamu kwamba Wema Sepetu hayuko Tanzania kwa sasa. Juzi kati hapa tulikupa story kwamba yuko pande za South Africa ambapo Young Lani walishare, lakini pia yeye Wema Sepetu walikuwa wakionekana. Sasa baada ya kushare ujumbe huo, kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika hapa ni kwamba anapokea matusi mengi sana kwenye peji yake. Sasa kuna hii post ambayo ameiweka muda si mrefu kwenye Snapchat yake, ameandika: sasa matusi ya nini kwa peji yangu tena, mnikome panzi pori nyie. Akasonya hapo akaendelea kwa kusema Gen Z, Gen Z, Gen Z waki, kuna neno akalitumia kama baya fulani hivi na macho yale ya kushangaa kama kulegea fulani hivi. Hizo ni emoji amezitumia ambazo anaziona hapa, na kuendelea kusema kwamba nasikia mji upo kimya, akaweka emoji za kucheka. So mwanzo Wema Sepetu ujumbe ambao alioandika na ambao wanakuja kuzungumza kwamba wengi wameenda kwenye peji yake na kumtusi ni aliandika nasikia mji upo kimya. Sasa kwa namna moja ama nyingine, kuna namna amewakera Gen Z ama ameshindwa kwenda nao sawa kwenye hicho ambacho amekiandika kwa kusema kwamba nasikia mji upo kimya. Kwao ni kitendo ambacho kimefanya baadhi ya Gen Z kama yeye mwenyewe Wema Sepetu anavyosema kwamba wameenda kumshambulia kwenye peji yake kwa hicho ambacho amekiandika. Maoni yako ni yapi kwenye haya majibizano kati ya Wema Sepetu na Gen Z? Yaweke hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kila tunapoziweka.